Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Yes, ukisikia shirikisho la mpira barani Afrika unalizungumzia CAF. Ni shirikisho ambalo limekuwa likitoa michuano miwili, nikizungumzia kombe la shirikisho lakini pia ligi ya mabingwa. Wamekuwa wakitoa chache ambazo timu ambazo zimefanya vizuri kila ambapo watacheza mechi zao za CAF na mshindi ambaye atapata zawadi. Lakini pia niko hapa na cheti ambayo imetoka ya sasa hivi ambapo ni kuanzia Aprili ya mwaka jana, lakini pia mpaka sasa hivi Agosti ya mwaka huu 2024. Hii ni kuelekea msimu mpya kabisa 2024 2025. Mara zote umekuwa ukisikia timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club imekuwa ikiingia katika chati hiyo ikishika nafasi za juu, kwa sababu imekuwa ikicheza michuano mingi ya CAF, lakini pia upande wa ligi ya mabingwa, lakini pia imekuwa ikishika nafasi za saba. Sasa hivi bwana, imekuwa ikifanya vibaya kweli kweli, lakini pia zamani tumekuwa tukisikia Yanga kabisa ikishika nafasi za chini, hata 40 bora unaweza usiwakute. Of course kwa kikosi ambacho kimetengenezwa kipasavyo na kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi, kocha ambaye anatoka Argentina. Tunafahamu kabisa ubora wake kocha huyo umekuwa uko na nyakati nzuri kweli kweli. Mimi nampa kongole kwa sababu ana deserve kuona kabisa huyu ni kocha ambao ni wa kiwango cha kimataifa kabisa. Tunafahamu kabisa yale ambayo ameyafanya katika upande wa Toyota Cup, umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Tumeshuhudia Yanga Day, tumeshuhudia Simba Day. Upande wa Yanga Day kuna wasanii ambao wameperform vizuri kweli kweli, watu wamewapa kongole vilivyo, lakini pia the way uchezaji wa Young Africans na mabingwa wa Zambia, na tunafahamu kabisa soka la Zambia limekuwa kwa kiasi kikubwa kuliko, lakini pia sasa hivi Young Africans ambapo ndio inafanya soka la Tanzania liweze kuwa kiukubwa, ambapo kwa upande wa Young Africans wameweza kushika nafasi ya pili, na niko hapa na chati ambayo kiufupi CAF wameweza kutoa kwa siku ya leo, na wamepima kiwango cha Yanga toka mwaka jana mwezi wa 4 mpaka sasa hivi mwaka huu mwezi wa 8, nikizungumzia mwaka 2024. Of course nitakusomea kile ambacho wametoa CAF kupitia katika chati yao, na hii ni rais wa CAF ametoa, nikizungumzia rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF chini ya Rais Dr. Patrice Motsepe, mmiliki wa zamani wa Mamelodi Sundowns ya nchini South Africa. Nitakusomea top 20 ambao wachezaji ambao wamefanya vizuri, I mean, timu ambazo zimefanya vizuri barani Afrika, then uniachie comment hapo chini, tutazungumza na tutachambua mmoja baada ya mwingine. Tunafahamu kabisa Young Africans of course wa soon as possible watakutana na Simba Sports Club tarehe 8 ya mwezi wa 8, lakini pia ni upande wa saa 1 kamili kwa upande wa Azam na Coastal Union wenyewe watakutana siku hiyo hiyo saa 10 jioni. Tutashuhudia mtanange mzito kweli kweli, na tutafahamu kabisa ubora wa Yanga sasa hivi umekuwa uko na nyakati nzuri kweli kweli. Mimi naitwa Presenter Richie, ungana na mimi kukusomea kikosi ambaye amini timu ambazo zimefanya vizuri sana hususa katika mwezi nikizungumzia tarehe 1 Aprili 2023 mpaka tarehe 6 Agosti 2024. Of course namba 1 ni Al Ahly Sports Club ya kutokea Egypt ambapo imechukua pointi 213. Namba 2 ni Young Africans Sports Club kutokea Tanzania ambayo imechukua pointi 170.5. Watatu ni CR Belouizdad kutokea Algeria ambayo imechukua pointi 15, amini 159.5. Ya nne ni Wydad Athletic Club ya kutokea Morocco imechukua point 144.5. Muona bana. Namba 5 ni Pyramids kutoka Egypt imechukua pointi 135. Namba 6 ni Atletico Petro de Luanda kutokea Angola imechukua point 133.5. Ya saba ni Zamalek Sports Club kutokea Egypt yenyewe imechukua pointi 132.5. Namba 8 ni Mamelodi Sundowns kutokea South Africa imechukua pointi 125.5. Namba 9 ni GS Kabylie ya kutoka Algeria imechukua point 124. Namba 10 ni ES Setif kutoka Algeria imechukua pointi 120. Namba 11 ni Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutoka Tanzania imechukua pointi 117.5. Namba 12 ni CR Berkane, CR Berkane kutokea amini RS Berkane, yes, kutokea Morocco imechukua point 103. Namba 13 ni Orlando Pirates kutokea South Africa imechukua pointi 99, amini 99. Namba 14 ni GS Saoula mwanabana kutoka Algeria imechukua point 96. Namba 15 imechukua point ambayo ni TP Mazembe kutokea Congo DR imechukua point 95.5. Namba 16 inaitwa Al Masry kutoka Egypt imechukua point 94. Namba 17 ni Rivers United FC kutokea Nigeria imechukua point 89.5. Namba 18 ni Esperance hii ni de Tunis manabana kutokea Tunisia imechukua point 58. Namba 19 Zanaco FC kutokea Zambia imechukua point 87.5. Namba 20 G ni GD Salganda Esperance kutokea Esperanza mwanabana kutokea Angola imechukua point 86. Of course hii ni top 20 tarehe 1 Aprili 2023 mpaka tarehe 6 Agosti 2024. Hii ni kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Unaona kabisa Young Africans chati imepanda kipasavyo mpaka kushika nafasi ya pili, ni jambo ambalo jema kabisa, ambapo Young Africans imezidi sana kufanya vizuri sasa katika mechi za kimataifa, ambapo waliweza sana kumchakaza Mamelodi Sundowns, ambapo wenyewe waliweza kusajili kikosi ambacho kipana kabisa. Watu wamekuwa kikiogopa kikosi cha Mamelodi Sundowns, tunafahamu kabisa ubora wake. Umekuwa uko very fantastic, umekuwa uko very good kweli kweli. Nimeshuhudia mambo ambayo ameyafanya, amekuwa ayamithiriki kabisa Young Africans, ambapo chini ya kocha Argentina Miguel Gamondi, na hichi ndicho ambacho matunda ambayo wameyafanya vizuri hususan katika msimu uliopita, msimu 2023 2024 chini ya kocha Gamondi na bosi wao mkuu rais wa Yanga nikimzungumzia Engineer Said, huku mfadhili wake ni Sports Pesa Abbastarimba kusaidiwa na GSM Amagarib Said Mohamed. Kikosi cha Yanga ndivyo ambavyo kinaendelea kufanya vizuri sana hususan katika michuano ya kimataifa wamekuwa wako bora, lakini pia kwa upande wa Tanzania wamekuwa wakishika nafasi ya kwanza kila kukicha. Tunafahamu kabisa Pamba Jiji imepanda ligi kuu ya hapa Tanzania na imepanda na kuelekea msimu wa 2024 2025. Mimi naitwa Presenter Rich, una mtazamo gani? Niachie katika upande wa comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wengi, share, like na comment, tutazidi sana kuwa mwenye kila siku popote ulipo duniani.